Ni wiki mbili tu tangu wanafunzi hawa kufungua shule kwa muhula wa tatu. Utajiuliza kwa nini wanasomea nje ya darasa hili ambalo limekuwa mahala pa kukata kiu cha elimu kwa muda mrefu sasa.
I got a notice of closure of the school. The notice was 24 hours notice to close the school.
Agizo kutoka kwa afisa wa afya wa wadi ya Kapenguria lililotaja madarasa haya kama hatari kwa usalama wa wanafunzi. Usimamizi wa shule na wazazi wakiona ni heri kugeuza miti iliyoko shuleni kuwa madarasa badala ya wanafunzi kukosa masomo.
It looks like it is worse than the classrooms that have been demolished.
Joto la mchana nalo likiwakosesha amani.
So the mornings are cold and the days are very hot.
Walimu pia hawajasazwa. Mti huu utakuwa chumba chao hadi suluhu ipatikane.
Kama kuna pesa yote iko CDF, alete haraka tujenge madarasa ili watoto wetu waendelee mbele kama Wanakenya wengine.
Tuko darasa la 8 na naona kama inaweza kutu affect kwa sababu wanafunzi wenzetu wanasoma.
Wasiwasi ukiwa iwapo wanafunzi wa darasa la 8 watafanyia mtihani chini ya mti. Shule yenyewe ina vyoo viwili pekee. Shughuli ya kubomoa madarasa hayo tayari imeanza.